Niko kwenye banda letu hili la maliasili na utalii, banda zuri kabisa. Namaanisha hivyo kwa sababu ya urithi huu tuliopewa na Mwenyezi Mungu. Lazima tuuone, tuhifadhi vizuri, tunautunza, lakini tunaendeleza utalii. Niko kwenye gari la Royal Tour. Royal Tour jamani, ndo habari ya mjini. Kwa yeyote yule ambaye hajasikia Royal Tour, basi yuko nje ya wakati. Mtakumbuka kuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alizindua filamu ya Royal Tour, na lengo lilikuwa ni kuionyesha Tanzania, kuionyesha dunia ni nini tulichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Na kwa hakika dunia imefahamu na dunia tumeanza kuiona. Hivi ninavyoongea, watalii wengi wameshaanza kufika katika maeneo yetu tuliyoyahifadhi vizuri. Na moja ya maeneo ambayo yametuonyesha umahiri wetu wa Tanzania ni maeneo ambayo tumeyatunza na kuyahifadhi vizuri. Sasa hivi ninavyosema, ninamaanisha kwamba watalii wengi wameshaanza kuja, lakini watalii hawa wameambatana na wawekezaji. Mheshimiwa Rais aliitangazia dunia kwamba tuna maeneo mengi mazuri ya uwekezaji. Hivi sasa tumeshaanza kupokea wawekezaji wengi ambao wanakuja kuwekeza katika maeneo yetu yaliyohifadhiwa. Kwa hiyo niendelee kuwaomba Watanzania wazalendo, na mwaka huu ni mwaka wa sensa ambao tunajiandaa kuhesabiwa. Tuhakikishe kwamba idadi itakayoonekana kwenye sensa iwe ni idadi inayokaribia namba ya watalii. Nikimaanisha Watanzania tuliopo ni zaidi ya milioni 60, lakini leo hii ninavyoongea watalii hata milioni 5 hawajafika. Ninawaalika Watanzania wote tuwe na mwamko, tuwe na uzalendo wa kupenda vivutio tulivyonavyo na kuvitembelea. Na kwa bahati nzuri tunajitahidi kupunguza gharama. Wewe uliyeko Dar es Salaam, kuna maeneo tuliyohifadhi vizuri. Nenda Kazimzumbwi, nenda msitu wa Pande, tuna maeneo tumeyahifadhi vizuri, utaenjoy, utapata ule uhalisia wa Mwenyezi Mungu aliouumba.